Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zimetufikia hivi punde. Ni kwamba vita imeanza tena baina ya Juma Lokole pamoja na Harmonize, na sasa hivi bwana Juma Lokole amemvaa Harmonize baada ya kutoa ngoma ambayo amefanya yeye, yani Harmonize pamoja na Nandy ambayo inaitwa Acha Lizame.
Nani?
Sasa aise, watu wana mambo, wachunguzi wa mambo bwana, kama tunavyofahamu kwamba Juma Lokole ni team WCB au ni team Diamond, ndaki ndaki,
Pekuzi. Shabiki, yani wanaitwa ma hard fan dice, eh? Wanaitwa die hard fan.
inaitwa hadi inaitwa Die Hard Fan, au sio? So huyu jamaa manake ni kwamba yeye ni shabiki wa Diamond, lakini vile vile anamsupport Harmonize pasipo kujua, kwa sababu kila wimbo ambao unatoka wa Harmonize lazima kauangalie, atafute makosa ili aje azungumze kwamba bwana ni hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, au sio?
Yeah. Lazima waangalie makosa, aje azungumze kwa raia kwamba ise
Ni kwamba tunafahamu kwenye ule wimbo Harmonize ametokea katika mionekano tofauti tofauti.
tofauti, yeah.
Unaona? Sasa kuna muonekano ambao Harmonize bwana ametokeza na Juma Lokole ameweza kusema kwamba huo muonekano kaiga. Yaani Harmonize achoki kuiga, ameiga album, ameiga nini, kila kitu kwenye nyimbo zote kakopi na kupesti. Sasa hivi kakopi mpaka mavazi, kakopi mpaka staili za kucheza.
Za kucheza na yaani jamaa bana Juma Lokole bana, unajua huyu mtu bana anamchukia mshikaji, lakini anavyomchukia ndo anamzidi kumboost, kwa sababu watu yani unavyosema kwamba hivi angalieni mtu anavyocheza kamwiga Diamond, watu wanaenda
Kwa Yeah. Manake anawasukuma watu waende kule wakaangalia video.
wanaenda kuangalia YouTube kuangalia, je, ni kweli?
Anapiga hela yeye.
Maanake anapiga hela. Kwa hiyo maanake kuna sometimes kuna mchukia mtu kumbe unamboost zaidi, umeona?
Unamboost yeye.
Alafu yeye isho kwamba anamfananisha na Diamond, sika copy wa Diamond. Watu wanasema kwamba kuiga bana hakatazwi, unajua, ila iga ufaulu.
Iga ufaulu.
Sasa yeye Juma Lokole bana
Lakini anasema pia, wanasema kwamba ukiiga, unaiga, unaongeza mbwembwe zako, kinakuwa kitu bora zaidi, au sio?
ndani ya kwako kinakuwa,
Lakini ukiiga alafu usifaulu, basi hapo ndo inakuwa ni kosa. Lakini hata kama usipofaulu maana yake ni bahati mbaya, imetokea bahati mbaya.
yeah, kweli, yeah, kabisa.
Lakini hamnaga mtu ambaye aga anaiga kitu kibovu, watu wote aga anaiga kitu kizuri, au sio?
Itakuwa kitu kizuri ili kikusaidie na wewe, yani sio unaiga kitu kibovu afu mwisho wa siku una fail zaidi, umeona?
Yeah. Ili kikusaidia na wewe, yeah. Kweli kweli.
Kwa hiyo jamaa bana sometimes kama anakweli anaiga, unajua bana kila mtu hapa muziki ameukuta na nitakuwa mu appreciate mtu ambaye amekuzidi.
Yeah.
Unajua kama mtu hapa ni mbunifu anafanya vitu vizuri, lazima uige bana, hapa na mimi nitakiwa nitokezee namna hii, unaona kitu kama vile.
Yeah, yeah. Kweli.
Sasa Juma Lokole sasa apendi sasa
Kweli. Apendi. Sasa Juma Lokole kitu ambacho kakifanya ni amechukua kipande fulani hivi cha Harmonize ambacho kinamuonesha anacheza kwenye ule wimbo kama ambavyo namuona hapo. Hayo ni mavazi ambayo Harmonize ametokeza kwenye moja kati ya sini kwenye ule wimbo, au sio? Na kuja kuandika kwamba hivi huyu bila kumuiga Diamond hawezi, eh? Ona hapo kila kitu ni cha Simba, miwani, mavazi, kucheza staili. Anasema kwamba kuhusu staili ya kucheza mimi sisemi, angalieni wenyewe. Huyo ni mzee wa kukopi na kupesti. Manake hapa kaposti picha.
kachukua picha
Manake kama kaposti picha, manake anawataka sasa watu waende wakaitafute kwenye YouTube, alafu aanze kutafuta na wenyewe makosa.
waende kwenye YouTube waangalie sehemu, maanake unajua kama atakuwa ameshamboost, amemboost ndio hivyo na fresh sana.
Atakuwa amemboost.
Vita kama ikienda hivi mtu anazidi kutembea, anaboostiwa kwa namna hiyo, anapiga hela, umeona?
Ya, ameboostiwa kwa namna hiyo.
Kwa hiyo unaweza kusema wewe unamkomoa, kumbe umkomoi, ndio unampa support ya kwenda mbele zaidi, umeona?
Anapiga hela kweli. Kweli. Kweli, kweli.
Sasa Juma Lokole asifikie labda anamkomoa jamaa. Hapana, ila anamboost aendelee ya.
Anamboost. Sasa baada ya kuandika hivyo, naona comment za watu hapa ni nyingi sana, nyingi mno. Wa kwanza hapa anasema kwamba na wewe ndo unasababisha huyo Simba asikae na mke, kwamba wewe ndo unasababisha huyo Simba pia asikae na mke. Kwa mwingine anasema kwamba Simba ana staili gani ya kucheza. By the way, ngoja nikusanue kwamba kwanza kwamba kwenye hii yani muonekano huu kwenye video ya Mondi ni ile ya Tetema, eh?
Ya kwenye wimbo wa Tetema
Ya kwenye ule wimbo wa Tetema ambao amefanya yeye pamoja na Rayvanny.
na Rayvanny
Kuna vipande ambavyo vinaelekeana kabisa kama ambavyo unaona hizo picha, vinataka kufanana, miwani nyeupe, kitambaa cheupe, hii nini, singlet nyeupe, au sio?
vinaonyesha kwamba vinataka kufanana, miwani, singlet hiyo.
Ndio maana sasa jamaa amesema kwamba jamaa anaiga kila kitu, na vile vile pia jamaa alikuwa amevaa track Diamond Platnumz kama ambavyo mnamuona hapo.
Yeah.
Sasa hapa naona Komenti za watu ni nyingi kwa kweli. Huyu hapa anasema kwamba Simba ana staili gani ya kucheza wewe? Kuna mwingine anasema manake Juma Lokole hapa anamaanisha kwamba kama kuna staili special kwa ajili ya Mondi.
Kwa ajili ya Diamond, haipo kitu kama hicho.
Unaona akipo.
Na yeye mwenyewe anakopi, Ndio maana hakuna aliyegundua, labda unasikia hata ile ngoma ya Kantina anasema to the wako Jackson and Stride.
Kwa kila mtu kila mtu hajavumbua chochote hapa duniani.
Maanake anacheza style ya nani? Ya Michael Jackson, na sio ya kwake.
Sio ya kwake.
Ni yeye labda naye alikuta kuna nani Michael Jackson mwenyewe labda alikuta style na yeye au kama ni yeye ya kidogo ndo wa zamani.
Au alivumbua yeye kwa sababu hao ndo kidogo tunaweza tukasema wa zamani, unajua zile.
Yeah.
Huyu hapa anasema kwamba Simba na Yanga wote wanacheza kwa kutumia miguu, au ulitaka Simba acheze kwa kichwa? Mzee kichefuchefu vipi tena? Na Bongo hatuna creator wa style yoyote yule, wote tuna pesti huko mbele walioendelea huko duniani kwa kina
Mr. Breeze, Pyramid Chris.
Mr. Breeze, Pyramid Chris na wengine wengi. Hasa huyu amewataja wale ambao kidogo wanavumbua style. So anasema kwamba kibongobongo hatuna style creator yoyote yule.
Yeah, kweli.
Kwamba bwana labda huyu ametengeneza style, no.
Hakuna kwamba huyu hapa ndo yani wote wanakopi mle mle yani. Yeah, hakuna mtu ambaye ana style hapa Bongo.
Huyu hapa anasema kwamba mziki dunia nzima unafanana. Wewe ni mshamba, kazi yako kushabikia huyo paka ambaye kakupa kazi mjini. Kwa hiyo anasema kwamba ushaona wapi Simba anavaa miwani na viatu? Toa upumbavu wako hapa, unatafuta kiki tu. Anasema kwamba asa ndo ulimtengeneza mpaka akafikia hapo Juma bwana. Jamani, alikopi kwamba ulitaka amkopi Nyoso au? Kuna mwingine anasema kwamba huyo Simba naye anaiga kila kitu, hana ubunifu wowote ule. Anasema kwamba mbona na wewe unakopi, unaumia lakini unazoea tu. Kuna mwingine anasema kwamba huyu anasema kwamba hiyo bati ya Jeje mwache hamu apige kazi bila kumtaja Ulali. Kuna mwingine anasema kwamba kwa hiyo unataka Diamond avae peke yake. Kuna mwingine anasema kwamba huo ndio uchonganishi wenyewe. Kuna mwingine anasema kwamba hii tukana matusi. Kuna mwingine anasema kwamba kwa sababu hata huyo mnayemuita Simba huwa anaiga za watu tu, kwa hiyo hakuna mwenye staili zake hapa duniani. Kuna mwingine anasema kwamba kama kuiga Diamond ndio PhD, kwamba kama kuiga Diamond ndio ana PhD. Kuna mwingine anasema kwamba imekuuma hapo, hauna jipya wewe. Anasema kwamba wewe hebu acha ushamba. Kwa hiyo mtu akifanya yake kaiga kwa Simba, huo sasa ulimbukeni. Ulimsifia mwanaume ukimsifia mwanaume mwenzako mpaka lini za kutoka wewe? Kuna mwingine anasema kwamba kamwiga, so kinachofuata ni nini? Kuna mwingine anasema kwamba hasa hapo kaiga nini jamani? Kuna mwingine anasema kwamba ulitaka kuige wewe kuuza mchele, kama tunavyofahamu kwamba Juma Lokole anauzaga mchele, au sio?
Ya Juma Lokole. Yeah, kweli.
Mwingine anasema kwamba sasa usipomuiga role model wako muige nani? Yeah, hii point sana.
Ya kweli.
Kwamba usipomuiga role model wako muige nani?
Mwige nani tena mwingine?
Wakati tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa chini ya Diamond, au sio?
Kweli. Na vitu vingi muda mrefu sana.
Na amekaa na Diamond kwa muda mrefu, amejifunza vitu vingi.
Yaani kabla wasanii wengine wote.
Yaani jinsi ya kuimba, kucheza, kufanya nini, yaani kila kitu ambacho Harmonize sasa anakifanya, unaona kabisa hii ni copy ya Mondi.
Sometimes yani vinakuwa vinafanana au visifanane. Ye lazima aweze akapiga ngoma yote afu hamjasikia kitu chochote kama cha Diamond. Unaona?
Au hapa anasema kwamba tena huyo Simba unayemsema ndo kibabu cha kukopi zaidi bora. Kuna mwingine anasema kwamba kaa sasa, kaandika matusi. Kuna mwingine anasema kwamba mnaumiaje jamaa anavyopiga pesa? Kwamba mnaumiaje jamaa anavyopiga pesa. Kuna mwingine anasema kwamba kwa hiyo hata anasema kwamba kopi haiwezi kuwa OG. Kopi haiwezi kuwa OG.
OG.
Anasema kwamba hebu acha mambo yako wewe, hebu peleka nanili yako. Mwingine anasema kwamba sawa, anasema Mondi ndio role model wa huyo jamaa, au sio? Ya kwamba Mondi bwana ndio role model wa Harmonize. Kuna mwingine anasema kwamba na wewe huo ni ujinga bwana. Kuna mwingine anasema kwamba kabisa. Kuna mwingine anasema kwamba ni product ya Simba. Some characters atashare from his father, au sio? Ya kwamba yeye bwana ni product au ni zao la Simba. Kwa hiyo kuna sifa ambazo lazima atashare kutoka kwa baba yake, au sio?
Yeah. Kabisa.
Kuna mwingine anasema kwamba itaeleweka tu, wacha tusubiri. Kuna mwingine anasema kwamba acha tu jua lizame, wacha tu jua lizame, ni wimbo au sio?
Jina la wimbo.
Ya. Kuna anasema kwamba kumwiga baba sio vibaya jamani. Kuna mwingine anasema kwamba bora huyo sasa ana akili hata kukopi kuliko wewe. Kuna mwingine anasema kwamba nini naona hapa watu wanatukana tukana sana hapa. Kuna mwingine anasema kwamba hasa atatokaje jamani bila kumruhusu akopi na kupesti. Kuna mwingine anasema kwamba kwani wewe Wewe una jipya wewe, hebu tuliza kichambio. Kuna mwingine anasema kwamba kama Simba alikuwa baba yake, so unataka aige nani mwingine? Kuna mwingine anasema kwamba huyo Diamond mwenyewe anaiga tu, na komenti nyingi kadha wa kadha ambazo watu wameonekana kuzitiririsha hapa. Una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.